Wako, lakini pia kwa wanakahama kwa ujumla.
Mimi kama kawaida yangu, ujue siku zote mimi namwamini sana Mwenyezi Mungu na pia namwambia hata mpinzani wangu huyu Musa Omari akae akijua kabisa ajipange anavyojipanga, lakini Mandonga Mtu Kazi kaja kivingine. Ndio maana nimekuja na slogan mpya, imekuja na ngumi moja inaitwa Kitimbu Yaya. Ni ngumi yenye masakata mazito sana, yani ugomvi wenye mwendelezo. Ngoni refa atatoa matokeo, tukishuka chini ugomvi unaendelea. Na hii unaweza ukapigwa ngumi memori yako ikafuta kumbukumbu. Yaani kama unaishi kwenu Dar es Salaam ukashangaa unang'ania Kahama, babangu na mamangu wako Kahama, kumbe ni Kitimbu Yaya imekubadilisha mawazo. Kitimbu Yaya sio ngumi yenye usalama. Kwa hiyo akaa akijua kabisa kivyovyote vile anataka atapigwa, hataki atapigwa. Ndio maana slogan yangu ukinipiga kama nimekupiga na nikupiga nimekupiga tu. Kwa hiyo wakazi wa Kahama waje watoe sapoti, waangalie burudani ya tarehe 7. E bwana, ukumbi wa uwanja wa Taifa wa siku ya 7/7 tarehe 7, mje mle burudani wanangu. Mandonga Mtu Kazi ni mtu wa kazi, nimeleta ladha Kahama. Wakazi wa Kahama mje kwa wingi, wa Shinyanga, wa Singida, wapande magari waje watoe sapoti Kahama. E bwana, sio la kuuliza hilo, watafurahi, naamini hivyo. Na tumekuja Kahama kwa niaba ya ndugu yetu championi bondia wa kulipwa Bwana Isa Simba. Bwana Isa Simba ndo anacheza main card. Lakini pia nilipata Mandonga Mtu Kazi, nitacheza katika mechi ya kumsupport yeye. Pia Watanzania wote wakawa wakijua Mandonga Mtu Kazi ni mtu wa kazi. Sijawahi kupoa. Mimi nimekuja Kahama na nimekuja na slogan mpya. Ngumi nilokuja nayo inaitwa Kitimbu Yaya. Hii Kitimbu Yaya ni ngumi yenye masakata mazito. Yaani kaa ukijua kabisa kama ni ugomvi wa familia, yani mpaka mmoja apoteze maisha ndio ugomvi huu unakwisha. Kwa hiyo hii Kitimbu Yaya ni ugomvi wenye mwendelezo. Yaani tukutane kwenye kupima tutapigana, tukutane ulingoni tutapigana, na tukishuka chini refa akatoa matokeo ugomvi unaendelea. Hii ndio ngumi inaitwa Kitimbu Yaya. Unaweza ukapigwa hii ngumi ukapoteza kumbukumbu. Yaani kama kwenu ni huku ukashangaa umeng'ania Kahama. Mimi kuanzia leo bwana kwetu kwa kina Isa hapa, champion Isa Simba, siondoki tena Kahama. Kwa hiyo Mandonga Mtu Kazi na wataarifu kabisa wakazi wa Kahama, ndugu zangu wote waliokuwa wako Shinyanga, si wako wapi, waje kwa bidii katika ukumbi wa Taifa wa 7/7 tarehe 7 ndio kazi inawaka mwezi wa 7. Mandonga Mtu Kazi ni mtu wa kazi. E bwana, atake anapigwa, anataka atapigwa. Nikiwa na kocha wangu Said Kisopo, kocha mdogo sana ila ana juhudi kubwa kumfanyisha Mandonga taifa limuelewe au limkubali. E bwana, ndio maana slogan nyingi, ukinipiga kama nimekupiga na nikupiga nimekupiga tu. Kwa hiyo bondia hata akinipiga mimi ujue kafeli. Kwa hiyo nakuwa ajipange kweli, ajue kabisa anakutana na Mandonga Mtu Kazi. E bwana, mimi sina mengi ya kusema. Wanakahama wengi mje mtusapoti na mje muangalie burudani hapo ndani ya uwanja wa Taifa wa 7/7. Oya, tarehe 7 kinawaka ujue. Dodoma hapa Kahama hapa poi. Yaani Kahama hapa poi. Wakazi wa Kahama mje kwa bidii. Nimekuja kwa niaba ya ndugu zangu wa Kahama, mmesema mnanipenda Mandonga na mimi nakuja kuonyesha upendo ndani ya Kahama. Huyu bondia sikuamini nitampiga raundi ngapi. Ila mimi Mandonga Mtu Kazi, kazi yangu ni kutoa adhabu tu. Huyu kipigo kinamhusu. E bwana, pilika pilika zangu na mishindo mishindo yangu ataipata kuielewa ndani ya Kahama. Nikiwa na kocha Said Kisopo, sina mengi ya kusema, mengine atamalizia kocha. Hiyo imeisha hiyo.
Kocha Karim Mandonga championi mkubwa sana Tanzania, hamna asomfahamu kwa sasa hivi. Tukisema championi ambaye kawakilisha Tanzania ni Karim Mandonga. Hiyo tarehe 7 ya mwezi wa 7 huyu Omari sijui nani Musa Omari ana shughuli kubwa sana, tuweze kumwacha salama. Fagoli inapita kama lile lile, Kitimbu Yaya anafanya kazi. Kwa sababu sakata Kitimbu Yaya sio sakata dogo. Hiyo unaweza kusahau hata familia yako nyumbani ukaiacha kabisa ukakimbia mji wenyewe sasa wa Kahama, ukakimbilia polisi kwenda kujificha kwa kukimbia Kitimbu Yaya. Kwa watu wape mashabiki, wapenzi wa ngumi na watu wote ambaye mtakuwa mnajumuika kwenye mipango ya ngumi, viunga vyote vya Kahama, Mwanza, Shinyanga, Singida, wapi, tunakaribisheni sana siku ya 7/7 mje kuangalia burudani tosha sana kutoka Karim Mandonga. Asanteni sana.